Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, hii ni Love Psychology. Hapa tunazungumzia masuala ya mahusiano na saikolojia ya binadamu. Kama unavyofahamu kwamba saikolojia inadili na vitu viwili, akili na matendo ya viumbe hai. Kwenye Love Psychology leo hii tunasimama kwenye mahusiano ambayo hivi sasa imekuwa topic sana, ndoa ya mtumishi Masanja, lakini pia comedian Masanja, kwa kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake. Kisaikolojia tunaweza tukatafsiri vipi katika nyakati hizi? Ndoa yao imeimarika zaidi ama ina mapungufu zaidi kwa namna ambavyo watu wamepata story kwamba katibu wake alijinyonga kwa sababu ambazo pia jeshi la polisi zimethibitisha kwamba alikuwa akihitaji mahusiano au kuanzisha mahusiano na mke wa Masanja. Karibu mtaalamu Maninge, ambaye wewe ni mtaalamu wa saikolojia kutoka katika chuo cha kikuu Sauti kule Mwanza. Miaka kadhaa iliyopita huko 2000 na kitu uligraduate, leo nakurudisha darasani. Kisaikolojia hili likoje? Tunasema ndoa imeimarika ama ina matobo matobo mengi zaidi?
Kwa kitendo kilichotokea kwa sasa hivi, kwa hii rapture iliyokuta ndoa ya mchungaji Masanja, naweza nikasema kisaikolojia imeimarika zaidi mara 10. Ni kwa nini nazungumza hivyo? Sasa hivi ndio kila mtu sasa amemtambua mwenzie kwa uhalisia kwamba mume ni mtu wa namna gani baada ya tukio zito kama hili, kupokea tukio kama hili. Alafu pia mke amemtambua mume zaidi baada ya kupokea tukio kama hili kwamba ameweza kulimaliza kwa namna gani. Kwa hivyo kila mtu ameona thamani ya mwenzio, kumbe kweli wanathaminiana, wanathaminiana na ndoa imeimarika zaidi mara mbili, mara 10 ya hii.
Hebu ndugu Vitalis Maninge, katika hali ya kawaida wewe ni mtu ambaye upo kwenye ndoa muda mrefu, unahisi kuna jaribu kubwa zaidi ya hili ambalo wanandoa wengi huwa wanakutana nalo?
Jaribu kubwa zaidi ya hili kwa wanandoa, hakuna jaribu kubwa zaidi ya hili. Na kama itatokea Masanja ameweza kulishinda jaribu kubwa kama hili, kwa kweli naweza nikasema ndoa ya Masanja haitavunjika na haitakuwa na nini yoyote. Kwa sababu ukiangalia story yenyewe mwanzo inafunguka alafu mwisho inakwenda inafunga. Inakwenda inafunguka. Kwa mfano mara ya mwisho yani mwanzo imefunguka kwa kuambiwa, tukaaminishwa kwamba yule mtu alikuwa ana mahusiano na mke wa Masanja. Lakini baadaye tukaja kusikia kwamba yule alikuwa mtu mwenye mahusiano amejiua. Sasa unaona kwamba ilivyofunguka na kule mwisho imekwenda imejifunga, kwamba unaona kabisa moja kwa moja hakuna ukweli wowote juu ya hii issue ya Masanja, kwamba inaonyesha moja kwa moja msaliti kajiua, kwamba ameweza kusaliti akaona kwamba nitaumbuka na kwa influence yangu ni kubwa pale kanisani na kila mtu ananijua labda na nini, basi kwa hali bora nife. Kwa hiyo akakiri udhaifu akawa amejiua.
Kuna watu wengine ukizungumzia kusema kwamba msaliti amejiua, ameona amesaliti, wanahisi labda kuna kitu ambacho amekifanya, labda alikuwa na mahusiano na mke wa Masanja, kuna vitu ameshafanya naye kama ku share love na vitu kama hivyo, labda ndo kimemsuta hadi ameamua kuchukua uamuzi huo. Au wewe unamaanisha nini unaposema neno usaliti kwa kutumia hili tukio?
Usaliti ni hali ya nia ovu, yaani kwamba yule ambaye ni mtuhumiwa aliyekuwa anatuhumiwa kutaka mahusiano na mke wa Masanja ni mtuhumiwa aliyekuwa mwenye nia ovu, yani nia ovu yoyote tafsiri yake ni usaliti, kwamba alikuwa na nia ovu, alikuwa na nia ya kusaliti. Kwa hiyo sasa baada ya kuona ile nia yake imeshindikana, akaona kwamba ameshaumbuka, akaona hakuna njia nyingine ya kujiokoa, kama atajificha wapi, akaona kwa njia ambayo itamfaa yeye ni kujiua. Kitu ambacho kisaikolojia tena angeweza kupata nafasi ya kuongea na watu, pengine wangemshauri na ingekuwa pengine labda ni njia nyingine ya kwake ya kuweza kutokea, ya kufahamika pengine zaidi.
Kuna watu watatu kwenye hichi tunachokizungumza. Katibu ambaye ni marehemu, kuna Masanja ambaye ni mume wa Monica. Ni nani anaibuka shujaa katika hawa watatu kwenye hili?
Naweza nikasema shujaa ni mwanamke ambaye ni Monica, kwa sababu Monica ndiye ameweza amedrive tukio zima, na mpaka sasa tunazungumza kuna usalama wa ndoa, ambao mtu ambao yani ndoa kwanza unajua iko kama mkasi, ndoa ni muunganiko ambao ni kama mkasi ambao unaweza chochote kinachoweza kutokea pale kinakatwa. Kwa ndio kilichofanyika pale kwamba mkasi wa ndoa umekata uchafu ambao unaweza kuleta madhara kwenye ndoa. Kwa hivyo aliyoimarisha usalama katika hili ni Monica, kwa sababu Monica ameweza kutengeneza kitu ambacho kimemtengenezea amani Masanja. Masanja amefeel kwamba ana mke bora.
Watu wengi wanahisi au walikuwa wanahisi kabla taarifa ya polisi kwamba Monica na yule katibu kuna kitu ambacho kilikuwa kimeshaanza kumea kama ni uhusiano hivi. Lakini bi yake ni kwamba watu wengi pia Bado wana mashaka kwamba kweli kutakuwa hakuna kitu kiliwahi kutokea kati yake na katibu. Nyinyi wana saikolojia, mkitazama ripoti ya polisi, mkitazama muonekano wa Monica baada ya yale matukio yote, na mkitazama kwa namna ambavyo tukio hili linazungumzwa, kuna kitu kilishawahi kutokea kwa kutafsiri tabia na matendo ya hawa wote watatu?
Kwanza tuende kwenye taarifa ya polisi. Taarifa ya polisi ni taarifa ya kisayansi kabisa ambayo imebaini kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yalikuwa yanatendeka isipokuwa kulikuwa kuna dalili ya nia ovu. Kwa kuna dalili ya nia ovu ambayo ilisababishwa na yule katibu ambaye alikuwa anataka mahusiano na mke wa Masanja. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja hakuna ukweli wowote ambao unaonyesha hata kisaikolojia. Kisaikolojia, kisayansi yote haionyeshi kwamba kuna ukweli wote ambao unaweza ukapelekea pengine paka Masanja akachukua moja kwa moja akahukumu moja kwa moja mke wake ni alikuwa na kweli anamsaliti kwa kupitia katibu wake. Kwa hivyo hakuna nani yoyote, hakuna ukweli wowote, na watu wengi wanasema hivyo, wanahisi ni kwa sababu perception kwamba hisia za watu zinawatuma kwamba mwanamke ni mtu mwenye tabia mbaya. Mwanamke sio mtu, mwanamke hapana, mwanamke ni mtu na pia anaweza anakawa na tabia nzuri. Tabia ya mwanamke inatengenezwa na mwanaume, kwamba mwanamke atajifundisha zaidi tabia zako. Tabia zako ndio zitakazomfundisha yeye kwamba tabia mbaya na atakuwa na tabia mbaya. Kwa hivyo inawezekana moja kwa moja yule mke wa Masanja ameweza kureply tabia nzuri, amejifundisha tabia za mume wake ambaye ni tabia nzuri ambazo hakuwa akaona kwamba akashindwa kwamba nawezaje kumsaliti mtu ambaye anisaliti. Hivyo tu.
Watu wengi pia wana mashaka, kwa nini mke hakumwambia mume wake na akafunga safari na rafiki yake kwenda pale nyumbani kwa marehemu kama ambavyo ripoti ya polisi inaonyesha?
Kisaikolojia pale, yani kisaikolojia mwanamke ana uwezo wa kuvua, kuna kitu kitaalamu kinaitwa battle confusions, kwamba ana uwezo wa kukivua na akabaki na uhalisia wa ubinadamu wa kawaida. Kwa hivyo sasa ile hali ya kujivua ile ana uwezo wa kujitengenezea mazingira yeye kuwa salama zaidi. Yule mama moja kwa moja aliona kwamba angeweza, amekosa confidence ya kumface moja kwa moja akiwa peke yake.
Akiwa peke yake
Amekosa confidence, akaona atafute mbadala, yani ushirika, ili akaweze kumwataki yule mtu, kumtengenezea makatazo kwamba yeye sio hivyo, kwa sababu anaamini kwamba yeye hajashiriki kile kitu, na kama kulikuwa kuna mahusiano basi yule kijana ambaye ni katibu angeweza kumshambulia akasema mbona mimi na wewe tuna mahusiano, lakini mbele ya yule mama.
mbele ya yule mama alienda naye.
Kwa hivyo sasa hii moja kwa moja inaonyesha kabisa yule mama mke wa Masanja hakuna mahusiano yoyote ya yule katibu, na ndio maana ameweza, kwa sababu hakuna mahusiano, amejiua mwenyewe, amejiua.
Kwa mimi nilichokipata hapa, ujasiri wa kwenda na mtu mwingine ni kwamba alikuwa hakuna siri yoyote ya kuficha baina yao.
Kulikuwa hakuna siri yoyote zaidi ya kwenda na yule mtu kwa kumtengenezea mazingira ambayo mama yule alihisi kwamba ni njia sahihi ambayo inaweza ikaokoa ndoa yake. Kwa sababu unaweza kuwa ukosefu uko vizuri, lakini akaja mtu mharibifu. Kwa mfano dereva unaweza kuwa anaendesha gari vizuri taratibu na taratibu zote, anakuja dereva mwingine na kugonga na kusababishia ajali. Kwa sababu mama aliona ndio njia sahihi ya kuweza kujiokoa. Kwa hiyo na hakukosea sana, amefanya vizuri kabisa.
Ungepata nafasi ya kupongeza kati ya Masanja na Monica, ungempongeza nani na kwa sababu gani?
Mimi ningempongeza zaidi Monica, nimwambie Monica, mama yangu, big up sana kwa uamuzi ulioufanya, kwa saikolojia ulioitumia kwa ajili ya kumuongoza mme wako mpaka leo hii watu wanamsifia mme wako, wanasahau wewe ndio sababu ya yeye Masanja kusifiwa.
Kwa sababu yeye Monica hajafanya kosa au nini? Kwa sababu watu wengi wanasema hongera bana Masanja kwa kumsamehe mke wako. Unahisi kuna kosa lolote ambalo Monica alilifanya ambalo alikuwa anastahili kuombewa msamaha, kusamehewa na mume wake?
Hayo ni maneno yanayozungumzwa, watu wanahisi moja kwa moja, wanaona positive moja kwa moja kwamba inawezekana kuna kitu kicho kinaendelea, lakini ukiangalia mizizi ya hii story haionyeshi kama kuna ukweli wowote. Kwa hivyo kwa sababu hakuna ukweli wowote, na ndio maana Monica akatumia njia ambayo ni sahihi, ambayo zinaweza kwa mtu yote mwenye fikra sahihi, mwenye uwezo wa uchambuzi kabisa wa mambo na wataalamu wa sayansi ya upelelezi, inaonekana moja kwa moja hahusiki yule mama, hana hatia. Na ndio maana hii kitu kimepelekea Masanja hajatumia nguvu kubwa ya kufikiri kutafsiri hiki kitu. Kwa ametafsiri kwa hali ya kawaida, akagundua, akaprove hakuna ukweli. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye posti zake Masanja ameandika vitu ambavyo hajamlaumu mke wake, isipokuwa amesema kwamba yeye atakuwa na mke wake mpaka kufa.
Safi kabisa. Mwisho kabisa sasa, unahisi kipi ambacho Masanja na Monica wanapaswa kubadilisha katika maisha yao ya kila siku? Maana watu wengi hivi vitu vinatokea lakini haijawahi kuwa topic ya taifa. Na kuna wengine vinatokea inaonekana kawaida wao, wale wasanii tumewazoea, au bongo movie tumewazoea, huyu kadeti na fulani, lakini kwao imekuwa ni topic ambayo imesimamisha nchi. Sasa ni siku ya 4. Una kipi cha kuwashauri?
Na kitu cha kuwaongezea, ninanyongeza kwa sababu yaliyofanyika, hasa Monica, mama yangu Monica alichokifanya, amefanya kitu cha maana sana. Yaani labda cha kuongezea hapo kwamba tujaribu kuangalia mtu kama aina ya Masanja. Tumemuona, tumeshuhudia muda mwingi yuko busy sana na mke wake, yuko busy sana mke wake. Sasa sijajua tulikuwa tunaonyeshwa sisi au ndio maisha yao. Lakini kama sio maisha yao, basi cha kunyongezea basi aweke yawe ndio maisha hayo. Yawe ndio maisha yao ya uhalisia. Tusionyeshwe kwamba tunaonyeshwa kwamba hao ndio wapenzi, wanajua kupendana, wanajua kufanya nini. Hapana, tunahitaji uhalisia wa hiki kitu kiendeleze. Mimi ndio ninachoweza nikakiona nyongeza yangu katika ushauri wa maisha yao. Lakini otherwise mambo yote yalivyokwenda na mpaka sasa ni salama, nawapongeza sana. Big up kwa mama Monica ambaye mke wa Masanja, big up Masanja kwa uamuzi ambao uliweza kuweza katika utulivu ulioweza kuonyesha na kila mtu paka anakusifia, lakini bila kujua chanzo ilikuwa ni mama. Tunampongeza zaidi mke wako ndugu yangu Masanja.
Monica anastahili nini? Monica?
Monica kwa kweli, yani ningekuwa ni mimi kama ndio natoa tu mtoa tuzo, mimi kama ningetoa tuzo ningesema Monica ajengewe sanamu. Monica ajengewe sanamu pale Nyerere Square pale Dodoma, basi akae karibu pale na Mwalimu Marehemu Nyerere, basi kwa sababu ni wanawake ambao wanaweza katengeneza kwa ufamous kama wa Masanja. Yani mfamous kama Masanja angeweza kuharibu kabisa kila kitu. Angeweza kuharibu, angeua kanisa, angeua status yake, angeua brand yake full kabisa. Lakini mama amesimama kumtengeneza Masanja. Big up sana Monica. Masanja pia kama ingewezekana basi, kama kwa sababu tusimuone kwamba labda ni vipi, kwa sababu amevutwa kama tela, basi tuseme kwamba apewe tuzo.
Masanja kavutwa kama tela. Mimi nafikiria tuishie hapo, lakini tafsiri yake ni kwamba Masanja anapewa sifa ambazo kwa kiasi kikubwa zimejengwa na mke wake. Mke wake hajafanya kosa lolote ambalo leo hii linampa ujasiri Masanja ya kusimama na kujiona ni mwanaume kamili, kwa sababu hajaaibishwa kwenye pointi yoyote, kwa maelezo ambayo ameyatoa hapa ndugu yangu Vitalisi Maninge, mtaalamu wa saikolojia huyu kutoka katika chuo kikuu cha Sauti, ambaye hivi sasa anafanya shughuli zake za kunyoa katika ofisi zake mbalimbali ikiwemo Hair Clinic iliyopo maeneo ya hapa Shamsi jijini Arusha. Mara nyingi nikiwaga na stress zangu, nikiwa na vitu fulani hivi ninavyohitaji vya kisaikolojia, huwa nafika hapa na kupata madini haya. Naamini pia wewe umejifunza kitu, lakini inabakia kuwa funzo kwa kina mama kwamba ujasiri wako ndio unampa nguvu mwanaume ya kusimama mbele za watu wengine na kusema kwamba hakika hawezi akakuacha. Naitwa Korumba Lebabas na hii ilikuwa ni Love Psychology. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.